Rais Uhuru Kenyatta ametuma ujumbe Canada utakaoongozwa na waziri wa mambo ya nje Amina Mohamed na waziri wa michezo Hassan Wario kutafuta suluhu ya kitendawili cha Kenya kutowiana na sheria za kamati ya kupigania vita dhidi ya dawa za kusisimua nguvu mwilini WADA. Kenya kamwe haitapigwa marufuku, lakini hadhi ya Kenya katika riadha itaharibika endapo swala hili halitatatuliwa kwa wakati ufaao. Mhariri wa michezo hapa KTN Hassan Juma na taarifa zaidi.
Kenya itashiriki mashindano yajayo ya Olimpiki licha ya madai ya kutowiana na kanuni za shirika linalopigana utumizi dawa za kusisimua misuli kuendelea kutia kitanzi nchi hii. Duru kutoka kwa shirikisho la riadha duniani IAAF zadokeza kwamba Kenya itashiriki katika mashindano hayo, lakini itapigwa darubini zaidi kutokana na kutoafikiana matakwa ya WADA. Aidha, naibu wa rais wa Kenya William Ruto amedokeza kwamba Olimpiki bila Kenya ni sawia na chai bila sukari.
You cannot have Olympics without the participation of the Kenyan athletes. You cannot have the World Championships without the participation of the Kenyan athletes, because it will not be the same. It will be a pale shadow of what Olympics is supposed to be, because it is Kenyans who make the Olympics what it is.
Rais Uhuru Kenyatta ametuma mawaziri wake jijini Montreal nchini Canada kutafuta uwiano na washikadau wa riadha. Waziri wa michezo Hassan Wario na Amina Mohamed wa masuala ya nchi za kigeni wanatarajiwa kuondoka nchini hivi punde.
The government has sought an urgent meeting with WADA to review the few remaining areas of concern and secure a review of its decision. Two, the government will work with WADA to protect honest, clean athletes and the integrity of our sports.
Kikao kilichoandaliwa jijini Montreal kikashtumu vikali Kenya kwa kufanya mabadiliko kwa mswada wake bungeni.
We had agreement with Kenya and the authorities on the legislation that we wish them to put through Parliament. And during the parliamentary process, there were changes, and some of those changes mean that the current state of the law is not compliant with the code.
Amendments took place which started to make the law that was passed in Parliament not in line with the other rules and creating inconsistency between the various texts.
Kulingana na WADA, bunge la Kenya lilibatilisha baadhi ya vipengee katika mswada huo, na japo Rais Uhuru Kenyatta aliweka saini kuupitisha, tayari ulikinzana na ule ulioidhinishwa na WADA kupitia kwa shirikisho la Kenya linalopiga vita utumizi wa dawa za kutitimua misuli ADAK.
It is not a proper policy for a world agency to have one of its major countries non-compliant. We hope that they become compliant as quickly as possible so that their athletes will take part in the proper spirit in the Olympic Games.
Hassan Juma, KTN Leo.